Unaona? Hao ndio wabaya wenu sasa. Sasa wanataka kuwaua kabisa. Lengo lao ni kumtoa kafara huyu binti, ila kinachomsaidia anayo kinga yenye nguvu ambayo imefungwa kwenye kiuno chake. Lakini hiyo haitoshi, kwa sababu wanaimaliza nguvu kila siku. Leo nitawapa kinga nyingine. Mko tayari?
Ndio mtaalamu.
Sawa sawa. Pokea dawa hii na mkono mmoja. Dawa hiyo ataioga mara 3 kwa siku, kila siku saa 6 mchana. Hakikisha ukosei. Ataioga ndani ya siku 3. Sawa. Usisahau masharti ni saa 6 mchana. Tunaelewana?
Ndio mtaalamu.
Baada ya siku 3 atakuwa sawa. Mnaweza mkaenda, ila sadaka mtarejesha baada ya kupona. Mimi sikimbiwi. Karibuni kwenu.
Samahani mtaalamu. Hata hii pesa kidogo tuliona tunaweza tukakuachia hapa.
Hapana, mizimu haipokei mpaka kazi ikamilike. Mnaweza kwenda, mnaweza kwenda.
Unamkwamisha binadamu mwenzako kwa kutumia ushirikina, na tena unamani moyo wako, iko siku hautapona.
Lazima atakuja tu. Mpaka nishakerekwa, mtoto gani asisikia? Eti mapenzi. Mapenzi anza na babu yako na bibi yako mpaka leo. Eti mtoto ajuze eti mapenzi. Mimi nampenda. Ila najua lazima atakuja. Kwa kile kitisho lazima aje. Sasa ajichanganye aje hapa kwangu. Ehe. Ndio utaona moto. Na kumchanganya mimi saizi hapa. Luka nani? Jitu nye baya, yeusi, mindevu, kangongoti. Mwanangu we. Niangalia hata ni mama yako, mwangalia baba yako. Atotete eti mkwelima. Mkwelima gani hiyo?
Mama, shikamoo. Mama, nakusalimia shikamoo.
Hivi kijana, mara ngapi nakwambia kama shikamoo ni mali na wewe kwa upate yako kijana. Haya kulikolo kwangu, kulikoni kwangu.
Mama samahani, ningeomba unisikilize, unipe japo dakika mbili za kunisikiliza.
Na umekuwa Jembe FM wewe kusikiliza. Eh? Una jipi jipya leo umekuja nalo hapa? Eh?
Mama, mimi nina matatizo kwangu.
Afu koma wewe. Koma. Ukoo wangu hauna mtu mrefu kama ngongoti kama wewe. Nakuzaa wewe mimi. Hebu niangalie vizuri. Mimi nakuzaa wewe.
Mama, yote nakubali, lakini sio lengo lilonileta hapa. Kitu kilichonileta hapa mama, nakumbuka ushawahi kuja kazini kwangu kaniulizia Misilia, nikakwambia hayupo nyumbani. Ila leo nimekuja kwako kukwambia kuwa Misilia yupo nyumbani na anaumwa na hali mbaya sana. Nilitamani hata tungeenda ukamuona.
Kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Hapo mbona mimi kwa nishatoka mwanangu siku nyingi? Masema mtoto nilishaga hama siku nyingi afu nishaga sahau. Sasa sijui leo unataka nini kwangu tena.
Mama, nilikuwa naomba mama, naomba. Mama, naomba unisikilize basi.
We mtoto, hebu koma. Unataka kuna mama kama mimi wewe? Eh? Mama naomba. Mama yako una? Una mama wewe? Au ulishamlia na nini? Wewe. Koma. Tena ukome kama ulivyokoma kwenye mama yako.
Najua ni haki yako kuongea hivyo mama.
Changanya hapa mama.
Na wewe ni mkubwa kuliko mimi, kwa kila utakaloliongea mimi niko tayari kukusikiliza mama. Mama.
Kijana, hata mimi na mama. Una nini wewe? Au mtu umelogwa? Umelogwa? Na unataka nini? Nimeshaomba habari za huyo mtoto. Mimi nishaka toka siku nyingi na nishaka msahau. Sikapotea basi. Eh? Mama, watoto wengine sio kana na laana hawa. Unanichanganya kijana. Kingo zingine nimeweka wapi? Hapo utoke kwangu.
Mume mama hamtaki, kushoto kulia mikiki. Bado
Toka. Toka kwangu kijana, una nini lakini? Unang'ania kwenu hapa? Anaomba utoke. Jamani, toka wewe kijana, toka kwangu. Una nini lakini?
na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na.
Kuna kitu gani kinachomfanya shemeji anafikia wakati analewa kiasi hiki? Hapana, sio kawaida. Ninashindwa kuelewa kwa sababu tangia nimfahamu sijawahi kumwona amelewa kabisa. Lakini chanzo inaweza ikawa ni nini? Mke wake anafeli wapi? Mbona shemeji ni handsome tu sana, mwanamke yoyote angemuona angevutiwa naye. Da, kuna watu hawajui kucheza na bahati.
Fem,
Abe.
nimefika vipi hapo?
Kwanza tulia. Tulia nikuelezee ilivyokuwa. Unajua jana ulilewa sana. Yaani ulilewa sana.
Shingo inauma kweli.
Pole.
Hakuna alipiga simu yangu.
Hapana.
Kwani nilikuwa wapi?
Nilikukuta ulikuwa uko barabarani ko, ila ilikuwa ni karibu na hapa kwangu, ndio maana imekuwa rahisi mimi kukuleta hapa, sababu kutoka hapo kwenda nyumbani kwako kuna umbali sana. Umeamkaje?
Mimi niko poa.
Kwanza hebu nielezee kwanza ilikuwaje, maana sio kawaida yako, sijakuzoea kwenye hali hiyo. Kwa nini ulewa kiasi hicho?
Femi, haya maisha yanasumbua sana. Yaani kiasi kwamba haya maisha ya mahusiano yana changamoto. Mimi jana mpaka kwenda kulewa sikupenda, ila nilihisi tu huenda ikawa ni faraja mojawapo, labda nitasahau matukio niliyoyaona. Jana mchana wakati natoka kazini, yaani sijui ni Mungu ndiye aliniambia nipitie njia hiyo. Naweza nisema ni bahati mbaya nilipita kwenye hiyo njia. Sasa wakati napita kwenye hiyo njia, kuna kitu nilikiona ambacho binafsi moyo wangu uliumia sana. Ni kitu ambacho ninadisiwa mara nyingi, naambiwa, lakini nikawa siamini, lakini macho yangu mwenyewe, masikio yangu, akili na mwili vyote vikaganda. Jana, yani kifupi ilikuwa hivi.
Pole sana. Najua unavyojisikia.
Nikwambie kitu,
Niambie.
mimi nakushukuru kwa kunijali, kwa kuangalia jinsi nilivyokuwa, ukanichukua na kunileta kwako. Sijui ni mangapi nimepitia, ni ipi changamoto umepitia kwangu mimi. Kama nilikutukana, nilikukwaza, naomba unisamehe.
Usijisi chochote. Kuwa na amani.
Nikwambie kitu, naweza nikaenda nyumbani
Sawa.
kwa sababu sikwenda nyumbani, yani tumetoka tu pale, yani nilipotoka tu pale sikutaka kwenda nyumbani. Hivyo Happy hajui niko wapi, pia Angel hajui mimi niko wapi. Kwa hiyo nahisi ameshanitafuta muda mrefu hanipati.
Sawa. Samahani. Nilikuwa nataka nikuombe kitu.
Niambie,
Ah, basi.
kwani kuna tatizo?
Hapana.
Usisahau.
Pole.
Asante.
Subiria basi nikuletee nguo.
Sawa. Asante.
Basi acha nikakuchukulia shati lako hapo nje. Maanake jana ulijitapikia sana kwa nilifua.
Samahani kwa usumbufu lakini.
Asante. Nashukuru sana Femi.
Sawa, kama hutojali, naomba nikusaidie kufunga.
Basi sawa.
Dunia imebeba mengi, mazito magumu, tamaa mbele shilingi, yote ni sumu, haya na vingine vingi, usaliti ndani, wivu na chuki, uchawi, mateso jamani, huku mke hashikiki, mume mama hamtaki, kushoto kulia mikiki, bado haijui haki, faraja hukwepi na dhiki, iko siku ya tatiki. Unamkwamisha binadamu mwenzako kwa kutumia ushirikina, na tena unamani moyo wako, iko siku hautapona. Usiku wa deni usiku, hauchelewi kucha. Usiku wa deni usiku, yote utalipa. Usiku wa deni usiku, usiku siku siku we. Usiku wa deni usiku, yote yatapita. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.